Kuna mauaji ya wenzetu ili sisi pengine tupandishwe vyeo au tuchukue vyeo vyao au urithi wao. Tunaona kwamba unatuchelewesha kuchukua urithi, kwa hiyo tunachukua njia mkato kuwaua, kama mtoto mmoja aliyewaua wazazi wake ili apate urithi, wakamweka kizimbani, basi akahukumiwa kunyongwa. Lakini kabla ya kunyongwa ikabidi apewe nafasi ajitetee. Una la kujitetea? Ndio mheshimiwa hakimu, ni la kujitetea. Haya, jitetee. Naomba mheshimiwa hakimu unifikirie, mimi ni yatima, sina wazazi, sina baba wala mama. Na ndiye kawaua wenyewe, kajitetea uyatima. Huko ni kujitetea? Watoto, ni kujitetea huko? Kwa nini? Amejitakia mwenyewe uyatima. Ni uyatima kujitakia. Kwa hiyo akafunga. Basi na wengine tunawaua sio kwa silaha, sio kwa simu, sio kwa sumu. Na haya ndio mauaji mabaya sana. Tunawaua kwa ndimi zetu. Mna ndimi? Mna ndimi? Una ulimi? Nionyeshe ulimi wako kwapi? Ehe. Unaofanyisha nini huo ulimi? Eh? Kuongea. Ehe, asante. Na kumtukuza Mungu na kuimba vizuri. Kama hatutumii ndimi zetu au ulimi wako, siku hizi tunatumia mitandao ya kijamii kuua watu kwa mitandao ya kijamii, kwa kuwazushia kashifa na kadhalika. Tujihadhari. Na mahali fulani, sijui ni wapi, kulitokea kiongozi mkuu wa taifa hilo akaanza kutangaza kwenye vyombo vya habari kwa sababu haonekani zaidi ya mwezi mmoja, tayari ameshakufa. Sijui ni wapi huko. Basi katika tamasha hili tujifunze yafuatayo. Kwanza tujifunze kwamba hakuna mwanadamu awezaye kupinga au kubatilisha mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu unabaki pale pale.